Mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ameandaa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Mbeya zitakazojulikana kama Tulia Journalism Awards. Tuzo hizi zina lengo kubwa la kutambua mchango wa waandishi wa habari katika jamii na kukuza tasnia ya habari, ambapo tuzo hizi zitatolewa mwaka huu 2022. Mwandishi yoyote Mtanzania anayefanya kazi katika gazeti, redio, TV, online media na ambaye kazi yake imechapishwa kati ya Julai 1, 2021 hadi Julai 30, 2022 kutoka mkoani Mbeya ana haki ya kushiriki katika tuzo hizi. Washiriki wanaweza kutuma kazi zao zisizozidi mbili katika makundi yasiyozidi mawili yanayoshindaniwa. Kazi hizo zitaanza kupokewa Agosti 1, 2022 hadi Agosti 31, 2022. Pamoja na hayo, habari zitakazoshindanishwa ni zile za ndani ya mkoa wa Mbeya pekee. Sheria na taratibu zitapatikana katika fomu ambazo fomu zake ni kama hizi zitatolewa, nafikiri tutapata nafasi ya kuziona. Kwenye fomu za ushiriki zitakazoanza kutolewa leo Aprili 11, 2022 na kurejeshwa ikiwa imejazwa kwa ukamilifu na iambatanishwe na kazi ambayo inashindanishwa.
Bahati Taidi ni mwandishi wa habari. Tuzo hizi ambazo zimeandaliwa na Tulia Trust zinaweza zikachochea kazi za waandishi wa habari kwa namna gani? Naweza kusema kwamba zinaweza kuchochea waandishi wa habari kwanza, kitu cha kwanza tu kuwatambua waandishi wa habari katika kazi zao ambazo wanazifanya, na ninaamini tuzo ambazo zitakuwa zinatolewa zitawasaidia ama zitawahamasisha kufanya kazi zao kwa uweledi zaidi. Lakini pia tuzo ambazo zinakuwa zinatolewa ninaamini ni kichocheo cha mtu anapopata ile tuzo anahamasika zaidi ama anapata nguvu zaidi ya kufanya kazi zake ambazo amekuwa akizifanya za uandishi wa habari.
Mimi naitwa Enoki Simon, ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Mbeya. Kiukweli surprise ambayo ametupa Tulia Trust kupitia Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson ni kubwa sana kama waandishi wa habari, kwa sababu inakuja kutufanya tuwe na morali kubwa ya kufanya kazi. Unajua, unapotambuliwa katika mkoa kwamba sasa tuzo zinaandaliwa mkoani kwetu na habari ambazo zitakuwa zinapita katika tuzo hizi ni habari kutoka mkoa wetu, hii inatuongezea nguvu kubwa sana kufanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu kama ambavyo wamesema pale ndani, tuzo hizo kategori zipo pamoja na zingine zote za watoto, nafikiri tumesikia pale. Kwa hii itatufanya sasa waandishi tuendelee kufanya kazi kwa uzuri kabisa katika kila sehemu tunapopita, katika kuhakikisha tuzo hizi zinakuwa na manufaa kwetu na zinatunufaisha pia kama waandishi wa habari.
Naitwa Kamendu Godwill, ni mwanahabari. Kwanza tuwapongeze taasisi ya Tulia Trust kwa kuliona hili kwamba na sisi pia tuna mchango kwenye jamii, lakini kubwa zaidi ni waandishi wa habari, itaibua hari kwa waandishi wa habari kwenye kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya, kwa sababu sasa tunaona kumbe kuna watu wanatutazama kwa jicho lingine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na wanahabari tunajivunia hiki. Tumeona wametangaza pale nafasi mbalimbali, kuna watu wanaandika habari za uchumi na biashara, watu ambao wanaandika habari za kisiasa. Kwa hiyo ni uwanja mpana sasa, na huu ndio wakati wa sisi waandishi wa habari kuonekana, lakini pia kikubwa zaidi ni wakati wa sisi kuonekana kwamba tumethaminiwa. Kwa hiyo mimi nimezipokea kwa uzuri na ninawapongeza sana.
Naitwa Sadam Sadiki, mwakilishi wa gazeti la kampuni ya Mwananchi Communication, wachapishaji wa gazeti la The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Kuwepo kwa tuzo hizi kupitia Tulia Trust nafikiri inaweza kutuamsha upya sisi kama waandishi wa habari na taaluma kwa ujumla, kwa sababu ina maana kama nafasi yetu namna tunavyohabarisha umma, tunavyotoa takwimu tofauti tofauti, hizi taarifa tunazokuwa tunaziandika, namna wanavyozipokea kwenye jamii. Kwa maana hiyo kipengele kama hiki cha tuzo ina maana inatupa sasa wigo mpaka kuweza kupambana kwa namna moja au nyingine, kupitia mfano kama gazeti ya Mwananchi, utakuta magazeti ya Nipashe, kupitia Magazeti ya Champion, utakuta sasa kunakuwa na ushindano namna ya kuandika habari zenye ubora, zenye usahihi, zenye ukweli na zenye mlengo wa kuielimisha jamii na kuhamasisha katika ni nyanja tofauti tofauti, kama uchumi, uwekezaji, kwa sababu kwa mfano kama nyanda za juu kusini tuna vitu vingi vya kutangaza, utalii, tuna masuala ya kilimo, vitu tofauti tofauti. Kwa maana hiyo kupitia kama hizi tuzo zinaweza sasa kutuamsha zaidi kuweza kuingia chimbo, kutafuta, kuchakata story na kuandika ule sasa ukweli na uhalisia, kuweza kushawishi kuweza kuchukua hii tuzo. Itakuwa ni kwa namna moja nyingine kwamba ile hali ya kupambana sisi kwa sisi kutafuta hiyo tuzo, kwa sababu ni heshima katika hatua nyingine. Tunaona wasanii wana tuzo zao, tunaona watu wa sheria. Sasa hii ni muda wetu sasa waandishi wa habari nyanda za juu kusini au hususan mkoa wetu wa Mbeya kupambana kuwania hizo tuzo. Ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Unapopata hiyo tuzo inakuhamasisha katika utendaji kazi wako.